Yes, mambo vipi? Leo katika update nakuletea story ambayo inahusiana na mradi wa treni ya umeme ambao unafanyika nchini Tanzania. Tunafahamu kwamba mbali na kuwepo kwa janga hili la ugonjwa wa corona nchini Tanzania, shughuli zimekuwa zikiendelea kama kawaida, namaanisha kwamba watu wanaendelea kupiga kazi kama kawaida. So moja ya kauli ambayo imeweza kutoka hivi karibuni na kuweza pia kuleta hamasa kubwa nchini humo ni kutokana na kauli aliyoongea waziri wa nishati ambaye anafahamika kwa jina la Dr. Medard Kalemani, akasema kwamba Tanzania inakuwa ya kwanza kuendesha treni kwa umeme Afrika Mashariki. Waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani amesema Tanzania ni ya kwanza Afrika Mashariki kuendesha treni ya umeme. Dr. Kalemani ameyasema hayo eneo la Kingolwira mkoani Morogoro wakati wa ziara ya kukagua utekelezaji wa mradi maalum wa kusafirisha umeme utakaotumika katika reli ya kisasa ambao inafahamika kama SGR au wanaita Standard Gauge Railway. Dr. Kalemani aliongeza kuwa katika kutekeleza miradi ya huduma wezeshi za mradi wa SGR, tayari Wizara ya Nishati kupitia TANESCO wako katika hatua za mwisho za kukamilisha mradi mahususi wa kusafirisha umeme kwa ajili ya kuendesha treni hiyo. Aidha pia alisema kwamba awamu ya utekelezaji kutoka mkoa wa Dar es Salaam hadi Morogoro yenye urefu wa kilomita 161 ambao umekamilika kwa asilimia zaidi ya 94. So hiyo ni story ambayo nilikuwa nimekuandalia muda huu, ni update ambayo nilikuwa nakuletea nini hasa ambacho kimeweza kujiri. Vile vile tunafahamu kwamba katika janga hili la corona mambo mengi sana yamekuwepo, yamepunguza kasi ya ukuaji wake, utendaji na nini. Tunaona pia nchi za jirani kwa sasa hivi mambo yamekuwa sio mambo, bado wenyewe wapo katika lockdown. Vile vile tumeweza kushuhudia pia baadhi ya nchi hususan nchi ya Zambia hivi karibuni ndio imekuwepo imezua utata vile vile baada ya kuweza kufunga mpaka wa Tanzania kuja Tanzania, namaanisha kwamba wanaweza kuwazuia madereva wa Tanzania kwenda nchini Zambia. Tunafahamu kwamba tuna ndugu zetu pia tuna jamaa zetu ambao kwa hivi sasa bado wako mpakani hapo wakijaribu tu kuwaza wataondokaje ondokaje au nini hasa ambacho kitaendelea. So ni changamoto zipo na mambo pia mazuri pia yapo. Anakuambia kwamba siku zote kwenye mafanikio hapakosi changamoto. So hiyo ni update ambayo nilikuwa nimekuandalia hivi karibuni. So kwa update nyingine na kwa habari nyingine tofauti, ninachokuambia ni kwamba stay with us.